Wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu
Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S Commentaries, na iwapo ni mara yako ya kwanza, njoo tukajumuike pamoja kwa kuwa familia kubwa na familia moja. Kwa hakika uchambuzi wa leo wa kisiasa ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, kwa hakika kuna video zimemuonyesha akiwa anamsifu Mungu na akisema ya kwamba nao ameacha vyote ambavyo alikuwa anavifanya vya kumpotezea muda ama vitu ambavyo havifai kiungu, na sasa ameamua kufata njia ya Mungu. So akiwa ana worship those songs, akiwa ana pray, akiwa anatoa his testimony, by the way, nime feel like we now he was relieved, he was saved. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment on this channel. Thank you as you are doing so.
Wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hey, sitaki kusema mambo mengi. Mnajua ni kwa nini mimi nashukuru Mungu, kwa nini leo niko na raha. So najua the book of Luke chapter 6 and verse 38, it says, give and it shall be given back to you. Kwa hivyo I thank God for the great miracle, but the suffering that has been there. Each time justice prevails in court, our asset recovery wana rush appeal for the last 6 years. Kwa hivyo even I know they have the constitutional right of rushing to the Supreme Court. But what I want to tell my people that I'll not be in a hurry to withdraw my money, which is in different banks, fixed deposit accounts, and various banks. They are free to do so. But my faith remains unshaken because I serve a faithful God who never fails me, who has never failed me. Kwa hivyo nashukuru sana Mungu kwa hii miujiza, na asanteni pia wale walikuwa wananiombea wakati wa shida. Because tuliona kulikuwa na marafiki wa kweli na marafiki wa uongo. Na pia wacha nisisahau, kwa sababu mimi hupenda kusimama na ukweli. As you know, my mother was a Muslim. Kwa hivyo lazima pia nishukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuwa faithful na mwaminifu pia kwangu. Na kuna sura nakumbuka inaitwa Sura Al-Imran, sura ya 3 aya ya 54 inasema, and they planned and Allah planned, and Allah is the best of all the planners. Subhanahu wa Ta'ala is the best, best of best of all the planners. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, siko hapa kujipiga kifua, niko hapa kurejelea Mwenyezi Mungu. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Twasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hey, sitaki kusema mambo mengi.
Mnajua ni kwa nini mimi nashukuru Mungu, kwa nini leo niko na raha. So unajua the book of Luke chapter 6 and verse 38, it says, "Give and it shall be given back to you." Kwa hivyo I thank God for the great miracle, but the suffering that has been there. Each time justice prevails in court, our asset recovery wana rush appeal.
Okay guys, let us proceed. Unajua kwamba mimi huwa nafurahia sana kuitanishwa na Kenya because Kenya is a country whereby everyone can do something or anyone can do something that mnaona kwamba haiwezekani. Yani Kenya is a country that make imagination things to become reality. Umeona? That is our Kenya. And that's why utaona in Africa country ambayo inaogopewa zaidi ni Kenya. Sasa huyu ni governor wa Nairobi, aliyekuwa governor wa Nairobi anaitwa Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko kuna video alijirekodi akiwa ana worship, anaomba, unaona, yani he's serving God. So akiwa anazungumza akisema kwamba ameharibu muda mwingi sana kwa vitu visivyofaa, kwa using those mihadarati drugs, whatever, alcohol, but now is a high time kukuja kufanya nini? Kumrudia Mungu. Okay, Mike Mbuvi Sonko, by the way, this leader or Mike Mbuvi Sonko, he was a good leader. Na tena pia kando na yale yaliyompata, naweza sema kwamba ni mtu ambaye alikuwa na utu. Na that's why unaona kwamba hata kitu kikifanyika, he's ready to chip in, he's ready to consult ili nini ifanyike, ili ukweli uweze kufanyika. Na alipokuwa governor wa Nairobi, kumbuka kwamba aliweza kung'atuliwa. Sasa ikawa anajiendeleza tu na biashara zake. Sasa hivi juzi ndio kuna video amejirekodi akiwa ana worship, akiwa anaomba, akiwa na yani anamwabudu Mungu. Na alipoulizwa like kama kweli ameamua kuokoka, alijibu vipi? Alisema kwamba nimeharibu muda mwingi sana kwa vitu vya dunia. Now is a high high time nifanyie Mungu kazi. So it seems like Mike Mbuvi Sonko ameokoka na ako tayari kumtumikia Mungu. So guys, maandiko, okay, the word of God inasema kwamba tusije tukahukumu ili tukahukumiwa. God has the final judgment. So what I'm impressed with or what I'm happy with is that alipokuwa akifanya hayo maombezi akiwa na worship, yani like mpaka analia. And if you are a servant or you are one of the savior, umeokoka, then uone mtu ana worship mpaka analia, that is yani amefeel ule uzito ambao anaupitia. So guys, Kenya, it seems like Kenya, God is love this country, God loves our country. God is yani ni mtu wa okay, Mungu ni wa huruma kwetu, na ndiposa unaona kwamba hata kisichodhaniwa kinainuliwa, kinamtukuza Mungu. Nani aliyedhani kwamba Mike Mbuvi Sonko anaweza chukua muda wake alilie Mungu wake, eh? So kuna watu wamemkejeli na Kanyari, Pastor Kanyari wamemkejeli wakimwambia kwamba aache kuchezea jina la Mungu, aache, hadi ikawa sasa ni majibishano between Kanyari and Mike Mbuvi Sonko. Hadi Mike anamwambia kwamba I'm not like you mwenye unajitanisha na pastor and yet you are drinking alcohol. You know? Okay, kuna video ambazo zilinasa Kanyari akiwa ana drink alcohol.
Then anaambia mpiga picha wake kwamba why that you are recording this and yet you know that I'm a servant of God but I'm drinking this, why you recorded? Unajua Kenya saa hii, by the way, walioleta simu za mkopo walikosa sana, na walioleta simu kwa bei rahisi walikosa sana, kwa sababu nowadays unaweza fanya kitu ukiangalia left and right hutaona mtu anakurecord, but utajikuta kwa mtandao. Kama kuna story inavuma sana kwa mtandao, kama umekutana nayo kwamba mzee Jomo Kenyatta amerudi. Umeona huyu mzee by the way alikuwa anaandamana on Tuesday Nairobi. By the way, huyo mzee nimefuatilia story zake, ako copyright. Ukiangalia hata picha ya Jomo Kenyatta na huyu mzee wanafanana. So unaona kwamba nani alimrecord? Alijijua kwamba atajiweka kwa mtandao atakuwa viral. So Mike Mbuvi Sonko ameamua kuokoka na kumtumikia Mungu. Clap for Mike Mbuvi Sonko. Thank you as you are watching.